Tuzungumzie somo, kama unaandika somo kufanya maamuzi magumu kiimani. Kufanya maamuzi magumu kiimani mwaka 2019. Mwaka 2019 ni mwaka wa kufanya maamuzi magumu kiimani. Unaweza kuliweka vyovyote unavyolitaka ili ulielewe, ili kichwa kile kikukae. Na nawahimiza mnapokuja kama katikati ya wiki usisahau daftari. Kuja na kadaftari unaandika mahali. Kufanya maamuzi magumu kiimani. Sasa tutasoma andiko katika Zaburi ya 139. Jinsi Mungu alivyokuumba wewe na mimi, amekuumba kwa namna ambavyo wewe peke yako ndiye kiumbe maalum unayeweza kufanya maamuzi hayo. Ni wewe kiumbe, sio viumbe vingine. Simba ana nguvu sana, lakini hawezi kufanya maamuzi magumu kiimani kama unavyoweza kufanya. Tembo ni mnyama mkubwa mwenye nguvu, lakini hawezi kufanya maamuzi magumu kiimani kama unavyofanya wewe.
Amen.
Vifaa vilivyotengenezwa na mikono ya wanadamu, magari yanapitia barabarani, magari wengine tumetengeneza garaji na gari lako unaliweka pale, lakini kama una ndege huwezi kuingiza kwenye garaji ya nyumba yako. Wale matajiri wa Marekani na nchi zingine wenye ndege zina mahali pao zinawekwa, kwa sababu zimetengenezwa kwa namna huwezi kuileta ndani ya nyumba.
Amen.
Halo?
Amen.
Kwa hiyo imeumbwa kinamna, lazima ikae kule kule kwenye airport, ikae kule kule kwenye uwanja wa ndege. Ndivyo ilivyotengenezwa. Na wewe na mimi tumeumbwa viumbe vya ajabu tunaoweza kufanya maamuzi magumu kiimani.
Amen.
Sasa hebu tuangalie Zaburi ya 139 kuanzia mstari wa 13 hadi wa 15. Kama unavyofahamu pale ndugu zetu wa Maranatha, tukisoma neno la Mungu, kwa sababu mgeni rasmi ni Yesu Kristo mwenyewe, tunapenda kumsimamia. Tusimame kwa ajili yake, tumpe heshima yake, maana hili ni neno lake. Zaburi ya 139 mstari wa 13 hadi wa 15, Biblia inasema, maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu, na nafsi yangu yajua sana. Mifupa yangu haikustirika kwako, nilipoumbwa kwa siri, nilipoumbwa kwa ustadi pande za chini za nchi. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Chuoni mwako ziliandikwa zote, pia siku zilizoamuliwa kabla hazijakuwepo bado. Naomba Mama Askofu tuombee kwa ajili ya neno.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neno hili ambalo Baba unapenda kutufundisha jioni ya leo, ili tukapate faida mwaminifu. Nasi Bwana tuko mbele zako, Roho wako wa ufahamu, Roho wako wa ufunuo apate kwa juu ya mtumishi wako. Nasi Bwana tuwezeshe kulipokea likatende kazi ndani ya mioyo yetu Bwana. Mafuta yako Roho Mtakatifu yakatembee katikati yetu ili kuweza kuelewa katika lile uliyokusudia jioni ya leo. Baba, tunakupa sifa na utukufu tukiweka mtumishi wako mikononi mwako katika jina la Yesu, amen.
Amen, amen. Tunaweza kuketi, tunaweza kuketi. Mwambie jirani yako, karibu mezani kwa Bwana. Haleluya. Karibu mezani kwa Bwana. Hapa nasema, maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu. Daudi anajitambua. Tatizo la wanadamu ambalo tunalo ni ile kutojitambua. Ndio maana hata Daudi anapomtenda Mungu dhambi katika Zaburi ya 51, bado anamkumbusha Mungu Usiniondolee wokovu wako wala Roho wako Mtakatifu. Anamjua aliyemwamini. Haleluya! Hata katika kutetereka anamtambua, anamjua huyu. Je, wewe unamjua Mungu wako? Yaani unajielewa kwamba wewe sio kiumbe cha kawaida, ni kiumbe maalum. Kwa hiyo Daudi anasema, uliniumba tumboni mwa mama yangu. Kila mmoja ni original. Kwa Mungu hakuna feki, kwa Mungu hakuna kopi, kwamba wamefyatuliwa tu. Kila mtu ni original. Ndio maana ukichukua vidole vya mtu awaye yote, sisi tunaosafiri ndio mambo tunayokumbana nayo kila mara. Unaposhuka pale uwanjani, haya mzee, weka kidole gumba, unaweka. Weka vidole hivi, unaweka. Iwe ni Marekani, iwe ni hapa, iwe ni Korea. Lakini cha ajabu ni kwamba kila mtu ni original. Haleluya kanisa. Hata mapacha wanaofanana, wazungu wanasema identical twins. Kila mmoja inapokuja kwenye vidole, yani Mungu alimake sure kwamba, alihakikisha kwamba chapa yako haifanani na yoyote. Haleluya kanisa. Hiyo ni lazima ikupe furaha ya kujisikia ase, kumbe kwenye dunia hili lote watu bilioni 7.6 hakuna anayefanana mimi. Yaani Misigaro ni mmoja tu. Kwa jinsi ambavyo sio wale tuliozaliwa tumbo moja, sio wale ambao baba na mama kwamba tu, lakini kwa jinsi ya ile namna Mungu alivyoniumba ni peke yangu. Sasa Daudi anataka kutupeleka mahali ambapo wewe na mimi lazima tupafahamu. Anasema, kwa sababu hiyo basi ninakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Haleluya kanisa. Ninakushukuru. Siri moja ya Daudi ilikuwa ni kushukuru, kuabudu, kusujudu, kumwimbia Mungu wake. Zaburi ya 23, hata nipitapo katika bonde la uvuli wa mauti, nitakushukuru, nitakuabudu, sitaogopa. Anamjua Mungu wake. Amos 3:3, andika. Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamekubaliana? Anauliza swali Amosi. Wewe na Yesu mumekubaliana kutembea pamoja. Kwa hiyo dondoo la kwanza, kama unaandika madondoo, kama unaandika una daftari lako, dondoo la kwanza, ili ujitambue, ni lazima uokoke. Haleluya kanisa, ni lazima uokoke. Jina lake ni Imanueli, Mungu pamoja nasi. Yohana 1:14, alivaa mwili akafanyika awe. Hebu tuangalie Yohana sura ya kwanza mstari wa 14. Hapa tutashirikiana, kama unaweza kuiona haraka, unasimama unasoma, kwa sababu ni Bible study, kuna maandiko mengi. Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa 14. Biblia inasema, haleluya, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Pigia mstari hapo, amejaa neema na kweli. Kweli ina Mungu peke yake. Ndio maana ni lazima umjue, sio dini, ni kumpokea Yesu kuwa sehemu yako. Hapa yeye ndiye aletaye neema na yeye ndiye kweli. Mimi Hiyo 14 mstari wa ngapi? Wa 6. Haleluya kanisa. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Sasa hapa anatujulisha kwamba amekuja akakaa pamoja nasi. Amekuwa. Hayo unayoyapitia Yesu anayajua, yale unayopambana nayo anayajua, yale utakayoyapitia 2019 anayajua. Sasa ili uweze kufanya maamuzi magumu ya kiimani ya mwaka 2019, sio vile vile ambavyo kila mtu anavifanya. Mungu anataka kutumia kwa viwango vya juu zaidi, kwa sababu hivyo ambavyo kila mtu anavifanya na wapagani wanavifanya. Haleluya kanisa. Na Mungu anataka yeye aonyeshe ni daraja la juu kuliko wapagani. Nitakuonyesha sasa hivi, muda si mrefu nitakuonyesha tu. Yeye ni wa ngazi ya juu, ni Jehova, ni Mungu wetu, hafananishwi na awaye yote. Hiyo miungu mingine imetengenezwa kwa mikono ya wanadamu, lakini yeye ni peke yake anajitegemea. Matendo ya Mitume 4:12, andika. Hakuna jina jingine lolote tulilopewa tunaloweza kuokolewa kwalo ila ni jina la Yesu Kristo. Mpigie Bwana Yesu makofi ya nguvu. Haleluya. Jina pekee ni la Yesu Kristo. Kwa kama wewe umekuja hujaokoka, japo ni ibada katikati ya wiki, au unajisikia unarudi nyuma, unaanza kupiga hatua za kwenda nyuma baada ya kwenda mbele, nakupa nafasi ugeuke. Mwaka huu wa 2019 ni mwaka wa mafanikio makubwa. Mungu anataka kukutembelea kwa namna ya pekee. Yupo hapa, jina lake Yesu Kristo, Jehova Shammah. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo dondoo la kwanza ni wokovu. Utasema mchungaji Misigaro, lakini Daudi je, aliokokaje? Daudi alimjua Mungu katika kizazi chake na katika kipindi chake. Maana Waebrania 13 mstari wa 8 Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Kwa hiyo iwe ni wakati ule, iwe ni wakati wa sasa, iwe ni wakati ujao, yeye habadiliki. Haleluya. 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 Ndio maana tukienda sasa kwenye dondoo la pili. Dondoo la pili ni nini? Dondoo la pili ni kwamba ni lazima ujenge nidhamu ya maombi. Kuna mawili na yaunganisha katika dondoo la pili. Nidhamu ya maombi ya namna gani? Unaomba sawasawa na neno la Mungu. Maana amesema katika Yeremia 1:12, Bwana uliangalia neno lake aweze kulitimiza. Acha maombi ya bla bla tu ya kujisemea, Mungu wewe unajua, hata majirani hawanipendi, wewe Mungu unajua. Kumbe unawaza tu. Halo? Anza kuomba sawasawa na neno la Mungu. Ndizo zilikuwa siri za wale waliofanikiwa katika vizazi vyao. Acha kuomba sawasawa na mawazo yako, kwa sababu Yeremia inatuambia kwamba mawazo yetu ni ya kufisha, ni ya upotofu. Anza kuomba sawasawa na neno la Mungu, maana Bwana huliangalia neno lake aweze kulitimiza. Haleluya. Samahani. Kulikuwepo kanisa la watu wanne katika kitabu cha Danieli. Najua mmetoka kwenye mifungo mbalimbali, labda na mlikuwa na mfungo wa siku 21, labda mmekuwa na mfungo wa siku 3, labda mmekuwa na mfungo wa wiki, mimi sijui. Lakini najua kila kanisa mwaka unapoanza tunaanza na mifungo mbalimbali. Tumemaliza siku zetu 21, tutakapoenda tutakuwa na mfungo mwingine wa siku 7. Ni kawaida. Nidhamu ya maombi ni tabia. Katika kitabu cha Wafilipi 2 mstari wa 5 inasema nia hiyo hiyo iliyokuwemo ndani ya Kristo iwe ndani yenu.
Ni ipi? Tabia ya Kristo ni tabia ya maombi. Anaenda mlimani baada ya huduma, anaenda kuzungumza na Baba. Nawe na mimi tunataka tujenge nidhamu ya namna hiyo. Twende kwenye kitabu cha Danieli, kwa sababu ni Jumatano tunafundishana. Katika kitabu cha Danieli sura ile ya kwanza kuna hili kanisa la watu wanne. Danieli ndio mchungaji, Meshaki, Shadraka na Abednego labda ni wazee au ni washirika au ni nini, ila watu wanne. Kwa hiyo wanajipanga vyovyote wanavyotaka. Kiongozi wao alikuwa ni Danieli. Katika hilo kanisa la watu wanne wametekwa bila hiari yao, wamepelekwa katika nchi ya upagani. Wanapofika katika nchi ya upagani, wao wanaendelea kumwabudu Mungu wao. Haleluya kanisa. Hawakukubali kujichanganya. Kila mtu anafanya hivyo hivyo, na kila mtu ni nani? Hakuna kila mtu anayefanya hivyo hivyo. Wewe unawaza tu hivyo unavyotaka kuvifanya, sio kila mtu anavifanya. Wapo vijana waliosema hayo sisi hatuyafanyi, sio kwa sababu tu bishop katuambia, bali kwa sababu hata neno la Mungu limetukataza. Hayo sisi hatuyafanyi. Haleluya! Tumekataa kujichafua. Haleluya! Ni vijana wadogo tu kama vijana wanaoimbaimba hapa kwaya nini, wamekataa kujichafua. Hayo mavyakula yaliyokuwa yametengenezwa na kutolewa kafara na kwa miungu hiyo mingine, walishagundua na walishajua wale wanamiabudu miungu mingine ambayo hiyo miungu imetengenezwa kwa mikono ya wanadamu, na sisi hatutakubaliana na hiyo. Katika sura ya pili ya Danieli, kama unavyojua, katika kitabu cha Danieli walikuja wakagundulika kwamba wale vijana afya zao zilikuwa nzuri, kwa hiyo walishinda mtihani. Mwambie jirani yako, acha kujichanganya. Katika sura ya pili ya Danieli, Mfalme Nebukadneza anaota ndoto. Au hii ingekuwa ni semina ya siku tatu, lakini kwa sababu ya muda tutamaliza tu, usiwe na wasiwasi. Katika kitabu cha Danieli sura ya pili, Nebukadneza anaota ndoto. Sikiliza kanisa, Nebukadneza anaiota ndoto na anaisahau ndoto kwa sababu Mungu kamsahaulisha. Sio kwamba kichwa chake kilikuwa kibovu, aliiota ndoto na haikumbuki ndoto, anaisahau, lakini inambugu, inamkereketa. Haleluya kanisa. Anawaita wale watu wake, njoni mtafsirie ndoto. Unasema Dr. Misigaro unazungumza nini? Nazungumza juu ya nidhamu ya maombi. Kama unaweka vidondoo, ni kutojichafua, kutojichanganya. Unaingia mara huku, mara unaingia huku, mara unaingia huku. Ukija hapo unabaki tu kulia. Kumbe ni pressure tu ya kujichanganya. Acha kujichanganya. Haleluya. Anza na kutojichanganya, ubakie safi hivyo hivyo. Haleluya. Kwa hiyo hawa vijana sasa, Nebukadneza ameota ndoto. Danieli ya pili mstari wa 17. Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake akawapasha habari kina Hanania na Mishaeli na Azaria wenzake, na waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo. Kumbukumbu la Torati 29:29. Andika. Siri iliyofunuliwa kwetu ni kwa ajili ya sisi na watoto wetu. Ile ambayo haijafunuliwa ni ya Mungu. Naenda kwa nabii. Kwanza siri Haleluya! Ni la watu wanne. Kawaita wenzake, njoni ili waombe, mstari wa 14, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli. Sio wao tu wasiangamizwe, sio tatizo tu lisitupate Tanzania, bali likiwapata huko wapagani na wewe umo. Kwa hiyo unaomba rehema. Haleluya! Na hao wasiangamie, japo hawajamjua Mungu, lakini unaomba rehema. Waliwaombea rehema, maana Nebukadneza alitaka kuangamiza. Ukisoma pale mwanzoni, walimwambia ndoto hiyo hatuwezi kukwambia ndoto hiyo yote, hiyo sio kazi yetu. Wameshajitoa kwenye hesabu. Oh, haleluya! Ndio maana nimekuambia mapema kabla, Mungu wetu halinganishwi na waye yote. Mwambie jirani yako, Mungu wetu halinganishwi na yeyote. Tunapozungumza juu ya Mungu huyu, Mtume Petro anasema sio kwamba tunasema hadithi zilizotungwa kwa uelevu wa wanadamu, tuliuona ukuu wake. Petro anasema katika kitabu, katika waraka wa Petro kule. Lakini hebu tuangalie hapa walichokifanya. Walimshukuru Mungu. Mstari ule wa 20, Danieli akajibu akasema, nalihimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uwezo ni wake. Yeye hubadili majira na nyakati, huuzuru wafalme na kuwamilikisha wafalme. Huwapa hekima wenye hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa. Yeye hufanya mambo ya fumbo na ya siri, huyajua yaliyo gizani, na mara hukaa kwake. Na kushukuru na kukuhimidi, e Mungu wa baba zangu, uliyenipa hekima na uwezo, ukanijulisha hayo tuliyoyataka kwako. Huyo ni Danieli. Hiyo ni tabia tunayotakiwa tuwe nayo. Tabia ya maombi ni tabia ya kumshukuru Mungu. Jizoeze kumrudishia sifa na shukurani kwa madogo au kwa makubwa aliyokutendea. Haleluya! Umevuka mwaka 2018, si kwa uwezo wako wala si kwa nguvu zako, yeye kakuwezesha. Haleluya kanisa. Kwa hiyo hawa vijana wanamshukuru Mungu kwa sababu wanamjua Mungu wao. Haleluya. Kama kanisa wanamshukuru Mungu, wanamrudishia sifa na shukurani. Alafu mambo ya kipekee pekee tu huko, mimi nini nini mimi, huko huko tu peke yako, huko wewe uko hatarini. Kaa na wenzio. Haleluya. Ndio maana Waebrania nafikiri ni 10:25 nasema msiache kukusanyika pamoja, au ni 25:10 mstari uko pale. Msiache kukusanyika pamoja kwa sababu mwaona muda wa Bwana umekaribia. Haleluya kanisa. Kwa hiyo hawa vijana wanamshukuru Mungu kwa pamoja. Ile siri akafunuliwa Danieli. Unaweza kusoma sura ya pili. Siri akafunuliwa Danieli na akaenda kumwambia Nebukadneza.